Nikamwambia sawa. Tukakodi lodge. Maeneo yalikuwa maeneo ya Buguruni. Ehe, hiyo lodge inaitwa nani? Inaitwa Kisaka. Tukaenda hadi pale na baba kukodi, tukaingia. Kwenye kuingia baba, mimi nikaeka mizigo chini, yeye akasema naenda kuoga. Kwenye kwenda kuoga, baba kwenye kutoka mimi nashtuka, baba katoka kama alivyozaliwa, kutoka bafu, kashaoga. Nilivyoshtuka nikamwambia baba, naomba basi nitoke nje mara moja. Ah, haupaswi kwenda kokote. Nikamwambia mimi naenda tu nje kukaa, amna, baki hapa hapa sasa hivi usiku. Nikamwambia sawa. Nikamwambia basi baba, mimi ngoja nigeukie, hamna kugeukia chochote. Kani kuna cha ajabu hapa, usiogope. Mimi si babako.
Baba mkongwe. Baba anamwambia mtoto usiogope, baki hapa hapa, kwani kuna kitu cha ajabu? Cha ajabu kipi? Wakati mimi ndo Mvietnam
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
duniani.
Mimi si babako. Nikaambia sawa baba. Maliza hapo, yeye amechukua nguo, amechukua taulo kajifunika, kaambia naye nenda ukaoge. Nika kwenye kwenda kuoga, mimi mlango siku niliusindika na kwa pale lodge kuna bomba la mvua, alafu kuna bomba la kawaida, alafu kuna ndoo. Mimi ikabidi nichukue ile ndoo niusindike kwa hivi kidogo kwa sababu mimi ni muoga hadi chooni. Kwa hiyo kwenye kufunga hivi na ile ndoo, mimi nikanajimwagia maji. Baba hawezi amini, akaingia ile taulo nalo akaingia nalo, akaliweka taulo juu ya kuna kama misumari. Akaweka kwenye ile misumari, akaanza baba kunishika, kunilamba humu shingoni, akaanza kunilamba, akaanza kunishika maziwa.
Sasa kipindi hicho chote upigi kelele eh? Uoneshi hali kwamba nahitaji msaada jamani, watu wa Kisaka hapo. Mtaize guest inaitwa lodge inaitwa Kisaka, mseme guest, mseme lodge, kwa sababu kama alivyosema mdada. Okay, hebu tuendelee wanangu kumsikia.
Akaanza kunishika sehemu zangu za siri. Kweli hisia zilinipanda kwa sababu mimi ni msichana. Unakubalia ulikuwa tayari ushafika. Hisia zikanipanda kweli. Baba akaanza tunataka tuanze kufanya mapenzi kule kule chooni. Mimi nikamwambia baba siwezi huku. Ni kweli hisia zilinipanda, tukatoka hapo tukaja mpaka kitandani. Nikafanya mapenzi na baba. Na kweli nilisikia raha kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, japo nilisikia maumivu siku ya kwanza, lakini nilienjoy. Ndio bikira yangu mimi alitoa babangu mzazi. Ndio alifaidi na mimi nilifaidi, lakini
Uzuri uzuri usiswe.
Haikufai kwa kitendo, lakini ni hisia ndo zilizonipelekea na mimi pia pale. Kuna ikafika hatua ile stage ya kumheshimu kama baba ikapungua, sio kama mwanzo. Nikaweza nikapita hapa mbele yake navaa nguo fupi sijali. Naweza kupita hata nikamuona yeye nikafanya kama ile kitu kwa nishakizoea kwa nikawa
Huyu Buza, namba ya Buza inasoma hii. Kibati cha Buza hicho.
Nyumbani kutoka ni kitu kile ambacho hakiwezekani, kwa ikabidi nikanafanya zile moment za kumtega mwanaume. Nikanamtega babangu mzazi.
Oya, hii plate namba ya Buza. Mimi naambia nyinyi mnabisha. Naambia hii ya Buza au ya wapi plate namba kibango cha wapi? Maana akawa anafanya moment ambazo zile mwanamke anafanya kumtega yule mwanaume anamtaka. Sasa anamtega babake. Huyu kitu kama utaki. Kwa nini usingeenda? Vyombo vya sheria vipo, kuna polisi, kuna ujaenda uende kwenye media udaku kama hivi mzee wa kupita pita nimekukuta.
Kwa sababu yeye ndo alonianzisha kile kitendo na mimi nikaa nimekizoea na kutoka nje ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo sante mama tu akitoka labda kwenye vikoba sio nini, baba sante mama alikuwa yupo pale, namshauri baba, tunafanya mapenzi. Nilipata mimba yake baba, nikamwambia kwanza nilikuwa sijielewi, mama sante naweza kukaa nalala, naambia unalala nini? Naambia mama najisikia vibaya, naweza kuwa nasikia kichefuchefu. Nikaja siku hiyo nikamwambia mama naomba kwenda wapi kwa rafiki yangu. Akaniambia sawa nenda. Sikwenda kwa rafiki yangu, nikabidi niende kupima. Kupima ikaonekana na mimba. Kurudi sikuweza kumwambia mama, sababu mama ni mtu ambaye angejua kile kitendo lazima angejisikia vibaya. Angeweza kunipa mimi hata maneno ya laana. Cha msingi nikaja nikamwambia baba, baba mimi nina mimba. Nina mimba hii ni ya kwako, sija kufanya na mtu yoyote yule mwingine. Baba alichanganyikiwa, akaambia kitu hakiwezekani, inawezekanaje ubebe mimba? Nikamwambia kwani baba kitu kile tulivyokuwa tunakifanya, wewe ulikuwa unafanyaje? Si ulikuwa unanimwagia ndani?